Takwimu zinatuonyesha kwamba hadi hivi sasa kwa mwaka zaidi ya shilingi bilioni 700 zinakusanywa katika eneo hili la Kariakoo. Hongereni sana, jipigieni makofi kwa hii kazi kubwa mnayoifanya. Mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza awali ya yote ningelipenda kuchukua fursa hii kubwa kwa mara nyingine leo tumekutana katika viwanja hivi vya Kariakoo ambayo tunatengeneza historia nyingine kubwa. Kwa mara nyingine Kariakoo Festival awamu ya pili leo hii imeingia katika muda wake. Lakini washukuru wanajumuiya ya Kariakoo kwa kazi kubwa mnaendelea kuifanya katika swala zima la kuifanya biashara na hasa kusimika swala zima la uchumi katika eneo letu hili la Kariakoo. Niwashukuru sana kwa hii kazi kubwa mnaendelea kuifanya na hasa mkihakikisha uchumi wa nchi yetu unasimama vizuri katika upande wa biashara, tukifahamu kwamba eneo hili ni eneo linatoa ajira kwa watu wengi. Kariakoo hii ina historia yake toka kipindi hicho ikiwa kama soko la mazao, sasa imekuwa soko la kimataifa ambazo zaidi ya biashara takriban 50,000 ziko hapa tofauti tofauti. Wafanya biashara wa ndani wanashughulika katika eneo hili. Hakika mimi nimefarijika sana kwa hii kazi kubwa inaendelea kuifanya, na eneo hili ni eneo muhimu likitoa ajira zaidi ya 600,000 zile ambazo kwa mwaka mzima mzunguko wake, zile za moja kwa moja, lakini zinahusisha zingine ajira funganishi zaidi ya 600,000 hapa Kariakoo. Niwashukuru sana wafanyabiashara Kariakoo kwa maono yenu na mapenzi makubwa katika taifa letu hili, na hasa swala zima la kuona kwamba hapa ndiyo chemchemu ya ukusanyaji wa kodi ambayo inasaidia katika ujenzi wa taifa letu hili. Takwimu zinatuonyesha kwamba hadi hivi sasa kwa mwaka zaidi ya shilingi bilioni 700 zinakusanywa katika eneo hili la Kariakoo. Hongereni sana, jipigieni makofi kwa hii kazi kubwa mnayoifanya. Niwashukuru wafanya biashara wa Kariakoo kwa moyo wenu mkubwa wa kuhakikisha eneo hili kwanza linakuwa eneo ambalo linachochea uchumi wetu na kufunganisha katika nchi zingine. Licha ya kuona kwamba bidhaa zinazouzwa kwa ajili ya Watanzania, lakini zile zinazovuka nje ya mipaka ya nchi yetu. Leo hii tunashukuru kwa kazi kubwa na hasa majirani zetu wanapojikuja kuhakikisha kwamba wanafunga mizigo katika maeneo ya viwanja vya Kariakoo. Kwetu sisi ni faraja kubwa sana, kwa sababu licha ya kununua bidhaa, lakini wawapo hapa nchini mwetu wanafanya kazi zingine na kuhakikisha uchumi wetu unasonga mbele, na hasa shughuli za mahoteli na shughuli za vyakula na hasa hasa vile shughuli za usafiri. Zote ni shughuli zifunganishi za biashara hapa Kariakoo. Mwenyekiti ndugu yangu Severin Mushi, nikushukuru wewe na halmashauri kuu yako ya Kariakoo. Muda wote mmekuwa kipaumbele kuhakikisha eneo hili la Kariakoo wafanyabiashara na wote hasa wateja wakipata shughuli au huduma wezeshi katika maeneo haya. Niwashukuru toka uongozi wa mwanzo na uongozi mpya wa Kariakoo umeendelea kuhakikisha kwamba inaendelea kutoa huduma kwa wateja wenu na ninyi wenyewe kwa ujumla wenu. Ndugu zangu wafanyabiashara, niwashukuru. Niwashukuru katika mambo makubwa ambayo ninyi mliyasisimua na mlianzisha ninyi kwa maono yenu. Nakumbuka katika mara ya kwanza nilipoapishwa tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2024, agizo kubwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aliyonipa ni swala zima kushughulikia na wafanyabiashara hasa Kariakoo iliyokuwa na historia ndefu ya migomo na misukosuko ya aina mbalimbali. Hili Mheshimiwa Rais aliniagiza, lakini sio hilo, ni swala zima la kushughulikia baadhi ya shughuli ambazo zinapaswa kufanywa na wenyeji, lakini kwa bahati mbaya zinafanywa na wageni. Na hili mkumbuke kwamba siku ya tarehe 30 mwezi Oktoba, mwezi Januari 2025, Mheshimiwa Rais alipokuwa akiongea na wafanyabiashara na wadau waliofanya kazi kubwa ya swala zima la kuokoa wale wenzetu walioshughulika baada ya kutokea kuporomoka kwa jengo. Nikushukuru sana Severin Mushi. Hoja ulioinua mbele ya Rais ni kuomba kwamba serikali iangalie jinsi gani itawasaidia wafanyabiashara wa Tanzania na hasa kuainisha aina ya biashara ambazo hazipaswi kufanywa na wageni. Lile ulilisema katika viwanja vya Ikulu. Naomba tuchukue fursa hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake makubwa na maono yake makubwa. Mara baada ya ombi lenu mlilolitoa, Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo pale pale akimwelekeza waziri wa viwanda na biashara kushughulika swala zima la kusaidia na kuainisha tasnia ambazo zinapaswa kufanywa na Watanzania peke yake. Niwashukuru ni wafanyabiashara, taasisi za umma pamoja na watu wengine. Tulienda michakato kadhaa ya kusaidia wafanyabiashara wa Tanzania ambayo kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa. Hii ilionyesha wazi baadhi ya biashara zingine ambazo hazipaswi kufanywa na wageni, lakini zilikuwa zikifanywa na wageni. Ilikuwa ukipita katika mitaa yetu hii utaona baadhi ya biashara zingine ambazo asili yake kufanywa na Watanzania, lakini zikifanywa na wageni. Lakini jambo hili lilienda mbali katika tasnia mbalimbali, hata sekta ya madini, ambao eneo la madini, wachimbaji wa madini na hasa wachimbaji wadogo, tulitarajia kazi hiyo ifanywe na Watanzania. Lakini sio hivyo. Leo hii ninafahamu Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya serikali ya awamu ya sita amefanya uwekezaji mkubwa katika tasnia ya kilimo, kuweka fedha nyingi, kupandisha bajeti ya kilimo kutoka shilingi bilioni 294 leo hii imefika shilingi trilioni 1.028. Lakini eneo hili maana yake nini? Kutoa ruzuku ya pembejeo na kuhakikisha kuimarisha kilimo. Matarajio ya rais ni kwamba kuona wakulima wanapata tija katika kilimo, lakini wafanyabiashara wa Tanzania waende wakachukue mazao kuweza kufanya biashara, kujenga uchumi. Eneo hili nalo lilikuwa limekumbwa na changamoto kubwa. Hapa nyuma tulishuhudia watu wageni wakienda mpaka vijijini mashambani wakinunua mazao katika wakulima mashambani na kufanya wafanyabiashara wa Tanzania katika sekta ya kilimo wakikosa fursa ya kufanya hiyo biashara. Tulitarajia wageni waje Kariakoo kununua bidhaa, waende Kibaigwa kununua mazao, lakini ilikuwa changamoto kubwa, watu wanaenda mpaka mashambani. Hali ilikuwa mbaya. Na hata tasnia ya mkonge ambao exporters wakubwa wa Tanzania waliokuwa wanasafirisha mkonge nao walikumbwa na changamoto kubwa. Mkonge watu wanaenda kununua vipande vya mashamba ya mkonge, Watanzania wanakosa fursa za ajira. Leo hii tushukuru sana maoni yenu na matazamio yenu makubwa ambao tulishirikiana kwa pamoja kuona jinsi gani tutafanya. Niwashukuru kwa mawazo yenu. Awamu ya kwanza mlikuja na mawazo takribani 50, maeneo 50 ya kufanyiwa kipaumbele katika swala zima kuainishwa shughuli hizo zifanywe na Watanzania. Niwashukuru sana. Tulienda mchakato tukaainisha shughuli 15 ambazo hizi sasa zinapaswa kufanywa na Watanzania. Niwashukuru sana kwa sababu eneo hili lilikuwa ni eneo ni changamoto kubwa. Kwa mfano, tuliainisha shughuli za biashara za rejareja na zile za jumla ambazo ziweze kuwasaidia Watanzania. Katika hili hongereni sana wafanyabiashara wa Kariakoo, mmeshinda katika eneo hili. Sasa maana baada ya maelekezo yale, amri ya tamko lile ambalo linabebwa na Finance Bill tuliyopitisha tarehe 26 mwezi Juni pale Dodoma, ikiainisha kwamba kutafanyika marekebisho ya sheria ya leseni kifungu sura namba 101 kuainisha aina ya biashara, kumpa waziri mwenye dhamana kusema biashara gani ambazo au shughuli gani hazipaswi kufanywa na mtu ambaye sio mgeni. Leo hii sasa sheria imepita, inawapa uhuru wafanya biashara wa Kariakoo na wengine kwamba kuna biashara za jumla na rejareja zinapaswa kufanya na Watanzania. Hii maana yake nini? Haiwazuii wageni kuja kufanya uwekezaji, haiwazuii wageni kuja kufanya biashara. Wameruhusiwa maeneo yote kufanya biashara isipokuwa yale ambayo yameainishwa kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya tangazo la serikali GN 487 kifungu capital A ya tarehe 28 mwezi Julai. Wafanya biashara wa Kariakoo ni washukuru sana. Michakato hii inasaidia taifa letu kujenga vijana imara ambao wanaenda kujenga uchumi wao. Katika maeneo 15, nimshukuru sana kamishina wa TRA ameainisha swala zima la clearing and forwarding. Na hili mmelipigia kelele sana. Leo hii ilitokea bidhaa zote yale makampuni ya Kitanzania ambao mwanzo yalikuwa yanafanya clearing and forwarding yote yalianza kusuffocate. Walikuwa wanaondoka katika swala zima la eneo hili la ajira. Tulianza kupata changamoto kubwa. Lakini hili ni washukuru kwanza TRA. Kwanza waliliona wao. Mara ya kwanza TRA walianza kuweka utaratibu kama eneo hili sasa angalau 70% ziguse Watanzania. Mara baada ya kupita sheria hii sasa tutaona eneo hili likiwanufaisha Watanzania, lakini kubwa zaidi likiweka mchakato mzuri kwa wageni wanaokuja kufanya uwekezaji, lakini kwa Watanzania wanaofanya hizi shughuli za clearing and forwarding. Ndugu zangu, hali ilikuwa mbaya. Ilifika mpaka biashara ya saluni zinafanywa na wageni. Hali ilikuwa mbaya, hata shughuli za ufagiaji wa nyumba ndani na zile za maofisini ni makampuni ya kigeni. Kwa kweli ni jambo lilikuwa haliridhishi hata kidogo. Tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maono yake makubwa ambaye amefanya, sio kiongozi wa kwanza duniani. Yeye amefanya kwa ajili ya kuhakikisha kulinda haki za raia wake. Leo hii nenda nchi ya Eswatini, nenda Botswana, nenda Ghana, kuna sheria maalum za kulinda watu wao, wananchi wao. Hii ndugu zangu wana Kariakoo, kwenu nyinyi katika festival hii ya leo, miongoni mwa jambo la ushindi mnapaswa kulishangilia na kutembea kipaumbele ni kupita kwa GN hii. Hongereni sana wana Kariakoo. Niwaombe wa Tanzania, tembeeni kifua mbele kuona kwamba serikali yenu inawasimamia.
Kuhakikisha yale matarajio yenu hasa ya kujenga uchumi wenu yanafikiwa. Na hili sasa ni waombe wa Tanzania, tusirudi nyuma, songeni mbele, fanyeni biashara, panueni masoko. Bahati nzuri soko hili limekuwa kubwa, watu mbalimbali wanalitegemea. Sasa imani yetu kubwa ni kwamba yale maduka ya aina mbalimbali mtakuwa mnayaimarisha nyinyi, wageni watakuja hapa kufuata bidhaa na kuzipeleka nchi mbalimbali, na hiyo ndio maana ya biashara funganishi katika wananchi wetu. Imani yangu kubwa, Watanzania tutaendelea kushirikiana kwa pamoja katika upande huu wa biashara. Leo hii tumekutana hapa katika Kariakoo Festival, na ndio maana Kamishna Jenerali, alafu Kamishna TRA, mimi nakupenda kwa Kamishna Jenerali. Unajua TRA na Jenerali inakuwa changamoto. Kamishna TRA. Leo hapa nimeamua kuleta taasisi zangu zote za kuwezesha biashara. Na siku zote huwa ninasema sisi taasisi za umma tusiwe frustrators, tuwe facilitators. Na hili ndio serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inalifanya. Nishukuru sana taasisi zangu ambao leo hii taasisi za serikali zimetoka kutoka kuwa wakwamishaji wamekuwa wawezeshaji. Niwaombe wafanye biashara. Taasisi hizi ziko hapa kwa ajili ya kutoa kliniki maalum, kwa ajili ya kutoa uwezeshaji maeneo mbalimbali ya biashara, kipi kinatakiwa kufanyika na kipi hakipaswi kufanyika, kwa lengo kubwa la watu kuuze mitaji yetu ya kibiashara. Nikushukuru sana Kamishna wa TRA. Umesaidia tasnia yangu ya biashara iende vizuri.